La kwanza, natabiri mioto mingi itatokea hapa nchini, na mmeshaanza kuona mambo yameshaanza kutokea. Nimesikia jana siku kumeungua wapi sijui Mianzini Arusha, Somewhere around there kumewaka moto, na kuna sehemu nyingine kumetokea moto sijui Mbeya sijui wapi. Kwa hiyo mioto mingi itatokea hapa duniani na itasababisha madhara makubwa sana. Aidha, natabiri kutokea mafuriko yatakayoleta vifo na madhara mengine makubwa. Wanasema kwamba hakuna mvua, lakini mvua zitakuwa kubwa sana na zitasababisha mafuriko yatakayoleta madhara makubwa sana katika nchi. Natabiri mwaka 2017 utakuwa ni mwaka wa mabadiliko makubwa. Mabadiliko makubwa sana katika tasnia za kisiasa, kimichezo, kidini, kiburudani, kwa maana kwamba wale waliokuwa wakiongoza au kunawiri katika sekta hizo kushindwa katika chaguzi zao, au wanasiasa, au kuondolewa kwa nguvu, au kukataliwa na watu. Mbili hiyo. Tatu, natabiri mwaka 2017 kutatokea kashfa kubwa sana ya ngono na fumanizi itakayowahusu viongozi wa kidini, wa kisiasa au wasanii maarufu, itakayosababisha viongozi hao kufedheheka na kuanguka kabisa katika tasnia yao. Namba tatu hiyo. Namba nne, natabiri kwa sababu mwaka huu unatawaliwa na nyota ya Simba, inaashiria vifo vya viongozi hasa wakubwa, viongozi wale magwiji wale vigogo wanasema, na maarufu wa kisiasa au wa kidini, kufa ghafla, na vifo hivyo vinatokana na msongo wa moyo au shinikizo la damu. Na nasikia juzi kumetokea kifo kimoja cha mtu ambaye ninamfahamu, alikuwa mgombea urais yule mwanamke. Nilikuwa nishaandika hii habari, ndio imetokea juzi. Amezikwa jana nafikiri yule ana nani sijui. Kufa kwa pressure. Kwa hiyo ni mambo ambayo yatakotokea. Sio hapa peke yake, dunia nzima mambo yatatokea. Namba 5, natabiri viongozi wakubwa wa upinzani duniani ikiwemo Tanzania kurejea katika vyama walivyovihama. Kwa maana ya kwamba hiyo trend itakuwepo. Viongozi wa kisiasa waliotoka katika vyama walivyovihama sasa watarudi katika vyama vyao, kwa maana kwamba muda umeshafika na watarudi. Utaona kwamba kule walikokuwa siko, kwa hiyo wanarudi katika vyama vyao. Namba 6, natabiri vifo vya ghafla vya kawaida vya wasanii maarufu duniani na Tanzania ikiwemo, vitakavyotokana na fumanizi, kuuliwa au kuuana wao wenyewe. 7, natabiri wimbi la vifo litaikumba tasnia ya habari. Sio kwa sana, nimesema kwa uchache tu, nimeona nirudie tena, msiogope mwezi kufa, au sio? Katika mwaka 2016 duniani na kuendelea tena katika mwaka lile lilokumba mwaka 2016 litaendelea tena mwaka 2017. Kwa hiyo waandishi wa habari vile vile nao wajiangalie. Natabiri namba 8 hiyo, nchi kadhaa duniani kuingia katika migogoro mikubwa ya kimahusiano. Tutasikia migogoro mikubwa sana ya kimahusiano na kisiasa itakayosababisha vita baina ya nchi hizo. Natabiri 9 hiyo, ajali nyingi kuwakuta wanasiasa. Wanasiasa wawe na tahadhari sana. Ajali nyingi kuwakuta wanasiasa, watawala, viongozi wa dini katika mwaka huu wa 2017.